Yule ambaye aliyejua Qur'ani na akaisomesha, hapana, bali amejifundisha Qur'ani naye akaisomesha. Maana yake nini? Kikanuni ya kilugha wanasema ziyadatul mabna tufidu ziyadata fil maana. Ukiona kuna herufi zimeongezeka katika tamko, basi pia kuna ziada ya maana hapo mahala. Sasa katika alima ni herufi tatu, lakini taalama ni herufi tano. Maana yake anataka kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuelewe kwamba ni kweli mbora wetu sisi wote duniani ni yule ambaye ameshikamana na msamiati huu. Taalama maana yake ni nini? Ni mtu amejifundisha akajua. Yaani kuna lugha tatu, kuna alilmu walfahamu walmaarifa ndani yake. Misamiati hii mitatu ndio imekusanywa kwenye neno hilo moja. Maana yake mtu amejua, ndio ilmu. Na tulichoonyeshwa kwa watoto wetu hapa ni katika sekta hii ya kwanza, alilmu, jinsi gani watoto wamejua kwenye kile ambacho wamefundishwa na maustadhi wao. Na alhamdulillah, walipotahiniwa kila mmoja alionyesha umahiri wake kwenye kile ambacho amefundishwa akakijua. Kifuatacho baada ya hapo ni alfahamu. Baada ya hapo ni alfahamu, kwa maana wameelewa nini. Baadaye ina maana lazima wafundishwe namna ya uelewa walichoelezwa katika Qur'ani. Mungu akisema wala taqrabu zina, waelewe Mungu anataka nini. Mungu akisema aqimu sala, waelewe wafahamu kwamba Mungu anataka nini. Kisha baada ya hapo msamiati unaendelea kufafanua kwamba maarifa sasa katika utekelezaji na utendaji kazi. Kwa lugha fupi ni kwamba ili awe mbora mtu wa Qur'ani, awe amejua Qur'ani, akafahamu yaliyoelezwa katika Qur'ani, lakini pia akayafanyia kazi yote yaliyomo katika Qur'ani. Anapoamrishwa ameamrishika, alipokatazwa amekatazika. Kwa maana hii basi Qur'ani inafundisha maadili, na leo sasa hivi tunazungumzia mitaani na ulimwengu kwa sasa ni mmomonyoko wa maadili. Sasa kwa kuwa watu wachanika, mashehe wachanika, maustadhi wachanika, wameamua kukitumia kitabu hiki kusimika katika nyoyo na akili za watoto, ili mradi kuwatengeneza kimaadili waje kuwa watoto wazuri. Ombi kubwa, mashindano haya ya Qur'ani ya Chanika, mimi nikiwa kama kiongozi katika eneo hili la Zingiziwa, kwa nafasi yangu ya ushehe wa kata ya Zingiziwa, niwaombe wadau wote, wazazi, lakini pia kila waliokuwa wapenzi wa Qur'ani na wapenzi wa kutazama maadili na kupandikiza maadili mema kwa watoto na hasa watoto wa Kiislamu, basi tuisapoti Qur'ani, tuisapoti jambo hili. Na niwaombe waone kwamba kila mmoja, mashindano haya hayana mfadhili. Ukifuatwa bwana changia chochote kitu, basi uone unahusika na wewe utakuwa ni katika sehemu ambayo umetengeneza Qur'ani ikae mahala pake, bila ya shaka una fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utaamua kupotezea ikaonekana kama vile ni jambo la amiri tu peke yake, au ni jambo la katibu wa jumuiya peke yake, au ni jambo la kijumuiya, na hatimaye ukifuatwa ukakuwa dharura mbalimbali, hata kama unacho ukaamua kuziwia, basi maana yake unaziwia maadili, watoto hawa wasifundishwe, watoto hawa wasihamasishwe. Hili tunachokifanya hapa ni kuwahamasisha watoto hawa ili mradi wapate kusimama katika mstari uliokuwa mzuri ambao tunauhitaji. Ndugu zangu, dakika zangu hizi nilizopewa zimemalizika. Niwaombe sana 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 wadau wote wa Chanika, wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa dini ya Kiislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenda kheri, wanaokusudia kutaka maisha mazuri huko waendako, basi wasapoti jambo hili kwa hali zao na mali zao. Na tuwashukuru wote ambao walioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuyasema haya, niseme kwamba dakika zimeongezwa mbili. Katika dakika mbili hizi niendelee kuwakumbusha Qur'ani ndio msingi wa kila kitu. Qur'ani ndio msingi wa mambo yote. Ukitaka kuuza kwa usahihi, elewa Qur'ani vizuri. Ukitaka kununua kwa usahihi, Ukitaka kufanya jambo lolote kiusahihi, elewa Qur'ani vizuri. Ukitaka uishi maisha salama katika ndoa, elewa Qur'ani vizuri. Ukitaka kuishi maisha mazuri huko mitaani, basi elewa Qur'ani vizuri. Na ndio maana tukasema kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipofariki, watu wamemfuata Mama Aisha, ambao wale ambao walikuwa wakitamani kujua akhlaqi na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maadili yake yamebebwa kwenye nini. Walipomfuata Mama Aisha, ambao wale wakupata bahati ya kukaa naye na kumuona Mtume katika mazungumzo ya hapa na pale na kuona vitendo vyake live, walipomfuata na kumuuliza Mama Aisha, maneno yake aliyosema Mama Aisha alisema maneno yafuatayo: kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, tabia na maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kwa hao tu, hata kwa mimi na wewe tukitaka kumsoma Mtume maisha yake yalikuwaje, maadili yake yalikuwaje, soma Qur'ani. Yani Qur'ani ndio maadili ya Mtume, Qur'ani ndio maisha yake Mtume alikuwa ameishi vile kama Qur'ani inavyoeleza. Kwa hivyo kwa maneno haya inatuhamasisha na sisi tuone kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa maadili yake makubwa ni Qur'ani kama inavyoeleza, na yeye ndio maisha yake yalikuwa hayo. Basi hata katika moja ya hamasa yake alisema, hata mimi ujio wangu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikuja kwa ajili ya jambo lingine lolote, bali kilichonifanya nije hapa ni kuja kutengeneza maadili tu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vingine, hakika mimi nimetumwa kuletwa kwenu ili kuja kutimiza tabia njema tu. Baada ya hapo niondoke zangu, watu waendelee na maadili. Na ndio kazi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanya kazi hiyo, baada ya hapo aliondoka zake, akayaacha maadili yaendelee. Nikupeni mfano mdogo. Hawa watoto hawa, siku moja niliwahi kuzungumza mahala, ikawa nasema watu wazima, unaweza ukamkuta mtu unamsomesha Qur'ani hii, lakini ugumu wake ni mkubwa kweli kweli. Na mtu yaani yeye maadhana unamfundisha mtu mzima, utasikia maadhana anhu maadhana min sharri nafathati fil uqadi min sharri nafashati, kakoma hapo, wa min sharri nafashati min sharri, mtu mzima. Sasa nikawa najiuliza swali, na siku moja niliwahi kuuliza swali pia hata watu wazima, hivi kati ya watoto hawa na sisi watu wazima nani ana akili? Ina maana watoto wana akili sana kuliko sisi watu wazima? Basi kila mtu alitoa jawabu lake, lakini jawabu sahihi ni kwamba kati ya watoto hawa na sisi watu wazima, wenye akili ni sisi watu wazima. Baba na mtoto mwenye akili ni baba, mama na mtoto mwenye akili kubwa ni mama. Lakini tofauti yake nini? Watoto hawa maana yake ni sawasawa na bakuli ambayo iliyokuwa haina kitu ndani yake. Ukiamua kutia maji ndani ya bakuli, basi yale maji yatakaa. Lakini bakuli lililojaa maji, ukiamua kutia maji tena, kinachotokea ni kwamba yale maji yanamwagika. Maana yake yashajaa. Mafaili ya wazee wote, mafaili ya watu wazima wote yamejaa, yana mambo mengi. Yaani mtu huyo huyo anafikiria huduma ya mtoto akiumwa, mtu huyo huyo anafikiria kwamba jinsi gani watakula, mtu huyo huyo anafikiria mtoto anasomaje, mtu huyo huyo kwa wakati mmoja. Sasa wakati hata walimu wanaposomesha wale watu wazima, wanapoona ugumu, basi waone kwamba ni sehemu kubwa ya wao kufanya kazi yao kiufanisi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, watoto hawa tuwatengeneze katika maadili, lakini maadili yake tusapoti jambo hili, tulisapoti jambo hili kwa hali zetu na mali yetu. Mimi ning'ang'ane hapo sana, kwa sababu inaonekana mashindano yetu yana nafasi ya kulegalega kidogo, lakini si watu wa kulegalega kwa Chanika hii, kwa namna tulivyo, ili kwa mashindano haya yafanyike makubwa zaidi. Kwa hiyo tuwaombe wadau wote wa Qur'an wasapoti jambo hili. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki na tulipe kwa haya yote tuliyosikia hapa, na kwa baraka ya Qur'an tukufu iliyosomwa hapa, na kwa baraka pia ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.